Naam, mambo vipi wadau wetu wa Alobo Vibes TV? Tumaini langu ni kwamba wewe ni mzima wa afya kabisa. Unazidi kutufuata moja kwa moja katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni mtangazaji wako naitwa Jacob Daniel Pascal, ninayekutangazia katika chaneli yako upendelevu ya Alobo Vibes TV. Leo tuko na mto wa Nemba ambao ni mto ambao ni maarufu sana, mto wa kale ambao una historia kubwa sana kuhusiana na wanyama ambao wanaopatikana katika mto huu ikiwemo mamba pamoja na viboko ambao wanasumbua raia takriban kwa miaka mingi sana, kuanzia miaka hizo hadi mpaka sasa wanazidi kusumbua wakahaji wa kijiji hichi cha Nemba. Kama gisi unavyokuendelea kuona mto huo ni mto ambao unatisha sana, ambao una wanyama wakali wakiwemo viboko pamoja na mamba. Usione umetulia hivyo, lakini kuna wanyama wakali ndani ya mto huo. Kwa hiyo leo tutapata moja mbili tatu kupitia mzee huyu ambaye tumekwenda kufanya naye mahojiano katika siku ya katika mto huu wa Nemba na kutuambia historia fupi ya mto wa Nemba na hususan katika masuala ya watu kuliwa na mamba na kukosa maji na mahitaji, kwa sababu mzee huyu amekwenda kueleza kwa ya kwamba mto huu ndio ambao unaowasaidia kuchota maji ya kunywa pamoja na kufulia nguo zao. Ndio maana unasababisha watu kufa, kubebwa na mamba, kuliwa na viboko, kitu kama na hicho. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kaa mkao wa kula upate kusikiliza kile ambacho kitakachokwenda kuendelea. Kama ni mara yako ya kwanza wewe kuweza kutembelea chaneli yako pendelevu ya Alobo Vibes TV, naomba usikose kubonyeza hicho kidude cha alama ya kengele hapo, na ili upate video zetu nyingi zaidi na kutufuatilia moja kwa moja. Kwa hiyo naomba uwe pamoja nasi na usikose kucomment, kushare na kulike video zetu.
Jambo mzee, Unaweza ukatutambulisha kwa majina yako?
Jambo sana papa. Mimi naitwa kwa jina Yoeli Ngaramira Karingishi.
Labda unaweza ukatuambia kabisa wewe uko na cheo hapa kwa hii mwingine ya Nemba au je?
Mimi nilikuwa kapita mbele, lakini kwa hivi niko mshauri wa mwingine conseiller.
Na tunataka zaidi kukuulizia kuhusu mambo ya kilalo hiki hapa, na unaweza ukatuambia kuhusu kilalo hiki kwa sababu tunaona kilalo hapa na hii kilalo cha Nemba. Kama jinsi ulisema wewe ni mshauri sasa vile conseiller, utuambie ilikuwaje, kwa sababu tunaona vilalo kama vile vilijengwa ingine kabomoka kwa muda mrefu sana, kutokana na maisha jinsi umeshawahi kuishi hapa. Unatuambia aje, eske njo kilalo ya ngapi kabisa kujengewa hapa?
Asante kwa ulizo hilo. Mimi hapa tuliishi magumu ya kuvuka hapa mbele, tulianza na mitumbu. Hii kilalo yetu tunajenga yenyewe tulikuwa kujengewa na ONG hapa 500, lakini tulikuwa mshida sana.
Ndiyo. Sasa mulianza aje sasa wakati mliweka kilalo ilikuwaje? Ilikuwa ya mamiti, ilikuwa ya nini? Sima au kitu gani?
Tulianza kilalo ya miti tu, sisi wenyewe kwenda kukata miti mpori na kujenga kilalo
Sasa kutokana na ile kilalo mkishajenga vile inakuwa inaharibika kutokana na kukawia au kitu gani?
na kukawia, makamba inakatika, misumari mbao zinaoza,
Je, hii bahari niseme hii mtoni haijawahi kupeleka vilalo wakati fulani?
ilibeba sana,
Kutokana na hivyo, je, hii kuna wakati inakuwa na anavimba mpaka kupeleka vilalo?
anavimba mpaka kufika kwa hii kilalo yenyewe balijenga,
Na kwa sababu tunaona hata hali hapa ya maji iko naenda polepole sana, polepole sana. Wakati inakuwa na vimba inakuwa iko na najitupatupa zaidi au inakuwa tu hivi hivi gisi kwa hapa?
inakujaka na nguvu tena, nataka miti
Yani ile miti ndio inapeleka kilalo na
hey, na inangola mingazi kule yulu inakuwa kupita humu.
Sasa wakati ile kilalo ingine inajengewa, ile moja inabomoka, ingine inajengewa zaidi zaidi sana, inakuwa ni mai ndio inaipeleka au inaoza?
Ni mai.
Ni mai ndio inakuwa inaibeba, inakuwa ni ya miti au inakuwa ya mambao?
Kuna yetu ilikuwa ya miti, lakini ya pale chini ilikuwa ya ONG, lakini habakuimaliza.
Hawakuimaliza.
Balikula faranga bakakimbia wakaenda,
Ile on yani haikufikia hata kujengwa hata mtu apite.
habakuvuka hii ngambo, baliachia katikati.
Hawakufika ng'ambo.
Ndiyo. Sasa kutokana na jinsi mnakuwa mnajenga, mlikuwa mnalipisha au je?
Wakaenda. Ile yetu ya mbele, ile ya miti tulikuwa tunalipisha.
Ndiyo. Na wakati mnalipisha zile makuta mnakuwa mnazipeleka wapi? Zinakuwa za
Zile makuta raporo zilikuwa zinaenda kuzone kubambia raporo, na tulikuwa na karatasi.
Ndiyo. Sasa hiyo makuta wakati mnapeleka ile rapport batu kule leta inakuwa na wafanyia ingine kazi kutokana na makuta mnapeleka kule vile recette au je?
Hakuna kitu kenye balitufanyizia.
Hakuna hata kitu.
Ni kula tu. Hata kufika hapa hapa kufika kwa kuangalia vilalo vyetu tulikuwa tunafanya.
Sawa mzee. Sawa mzee, ujumbe wako wa mwisho kwa watu wote ambao wanakusikiliza hapo kuhusiana na hiki kilalo, unaweza kuambia nini ujumbe wako wa mwisho?
Ujumbe wangu nafurahi gisi mmekuja kuniuliza mmefika mwai mwingine.
Ndio.
Lakini ujumbe kabambe, ninyi wenyewe mko kule mbele, muzidi kuendelea kutukumbuka, kutufikia, kwa kutuuliza magumu yenye tuko nayo.
Ndiyo.
Magumu gani ambayo mnapitia hapa?
Magumu yenye tuko nayo hapa. Hii mtoni mamba zinatuuzi sana.
Inaitwa mtoni gani?
Hii mtoni Nemba.
Ndio. Muna mamba tu wala kuna nyama wengine?
Mtoni Nemba hii. Mamba na viboko.
Ndio.
Kwa hiyo
Fasi za kushota maji banamuke banahangaika.
hizo fasi za kuchota maji hakuja kuwa hata bomba.
Bomba walikuwa kutia pale yulu pale ni wakati wa mvua tu.
Yaani kama kuna mvua hakuna maji.
Hakuna maji. Hivi tunakaukiwa.
Manake ni kusema kwamba huu mtoni wa Nemba ndio watu wanakunywa na kufulia kila kitu.
Hii tu, hii tu.
Kwa hiyo unaweza kuomba serikali wafanyie nini?
Itupatie nani mabomba ya kutusaidia.
Mabomba. Ndio. Asante sana mzee, tunakushukuru.